Mwanamke unapoolewa, vita ya kwanza shetani anaopambana na wewe anataka usizae.
Woman, when you're married or given to marriage, the first battle, Satan that is fighting you, he wants you not to give birth.
Kwa maana baraka ya kwanza ya mtu mume na mtu mke,
Because the first blessing of a male and a female, be fruitful and increase.
zaeni mkaongezeke. Wote walitamkiwa na Mungu.
All of them, they are spoken by God.
Lakini ukisoma katika kitabu cha Kutoka
But if you read the book of Exodus, chapter 3,
sura ya 3, Mungu anamwambia nyoka,
God tells a serpent, I put enmity between you, serpent, and this woman.
ninaweka uadui kati ya wewe nyoka na huyu mwanamke. Mwanaume ameachwa pembeni.
And the man was aside.
Kwa habari ya uzazi, vita iko kwa mwanamke.
Concerning giving birth, the battle is to a woman.
Ndio maana dunia ina kliniki.
That's why the world, it has its clinic.
Ukishapima una mimba, kila mwezi unatakiwa uende.
If you've already tested that you're pregnant, every month you are supposed to go.
Sasa wao wanadili na vitu vya nje,
Now they are dealing with things that are the outside, the physical, where we are, openly where we are, in the flesh.
vya huku tuliko, huku waziwazi tuliko, kwenye ulimwengu wa mwili wa kawaida, lakini hawawezi kudili na uzao wa nyoka ambao uko katika ulimwengu mwingine.
But they cannot deal with this the offspring of serpent, which is in another realm.
Nyoka ni shetani, ni uchawi.
A serpent is Satan, is witchcraft.